Na kila moja ya haya mafungu sita lina watu wake. Na hii baada ya kuelewa kuwa walio na haki ya kurithi wanapata mirathi katika moja ya sura nne. Sura ya kwanza inaitwa fardh. Tunaposema fardhi ni kupata moja ya mafungu sita tuliyoyataja. Mafungu yale kila moja linaitwa fardhi na yote yanaitwa furud. Kwa hiyo kuna waliokuwa wana haki ya kurithi kwa kupata moja ya zile sita, nusu au robo au thumni au theluthi mbili au theluthi moja au moja ya sita. Kwa hiyo ana fungu maalum, sheria tayari limeshatenga kumwekea. Sura ya pili anarithi kwa sura inayoitwa taasib. Kurithi huku hakuna fungu fulani katika haya sita alilotengewa huyu, bali anayo haki ya kurithi. Anaweza akakusanya mali zote endapo hakuna aliye na haki katika yale mafungu sita, au akachukua baada ya kwisha chukua wale walio na haki ya yale mafungu sita, kitachosalia atachukua yeye. Lakini pia anaweza akakosa endapo yale mafungu sita yamemaliza. Hii ni sura ya pili. Lakini sura ya tatu ni mrejesho. Mfano, mtu amefariki akaacha labda mabinti wawili, akaacha na mama. Mabinti wawili kama walivyopewa watoto wa Saadi kule, watapata theluthi mbili, na huyu mama atapata moja ya sita. Tutatakiwa tupate kigawio cha ushirika kutoka katika hizi hizi namba tulizo nazo. Tuna theluthi mbili, yani mbili ya tatu, na tuna moja ya sita. Kigawio cha ushirika tunakipata hapa ni sita. Theluthi mbili ya sita ni nne, na moja ya sita ya sita ni moja. Wanaostahiki wameshamalizika, mabinti wamepata theluthi mbili zao na mama akapata moja yake ya sita. Bado kuna moja ya sita imebakia, hakuna mwingine anayestahiki. Kuna kitu kinachoitwa arrad, yani mrejesho, wanarejeshewa hawa hawa, na namna ya kurejesha kwake sasa kigawio cha ushirika kinabadilika, badala ya kuwa sita inakuwa tano, nne zile na moja hii huku. Hii ni sura ya tatu ya mtu kustahiki kupata mirathi. Sura ya nne, endapo kama wale wanaostahiki wote hawapo, wakawepo wanaoitwa dhaul arham, kama vile mtoto wa mtoto mwanamke, huyu ni katika dhawil arham, kama vile shangazi ni katika dhawil arham, kama vile binti wa ndugu yako na kadhalika, wako wengi.
Endapo wanaostahiki hawapo, hawa watastahiki nao kurithi. Hizo ndizo sura nne za mtu anaweza akapata mirathi baada ya kupatikana sababu, sharti kukamilika na nguzo zikatimia. Katika hawa watu 25 tuliowataja.